Wakati unapitia kwenye changamoto za mahusiano yako, kwa kweli Mange hakukaa nyuma. Dada wa Taifa alikuwa anakuandama haswa. Kipindi kile ndo umeumizwa, unaonesha kuumizwa, alikuofa kabisa milioni 3 au 4 kama ukienda kufanya naye exclusive. Lakini baadaye ulivyoamua kurudi kwa mume wako na kumaliza matatizo, pia alikuchamba haswa. Yani alikuwa anakuchamba, anatoa proof kwamba mume wako ameoa na nini na nini. Yani alihakikisha kwamba anakuchachafya ile yenyewe kabisa. Sasa hebu niambie, kwa namna ambavyo Mange amekunyoosha ama amekuandama kwenye kipindi hichi ambacho una matatizo kwenye ndoa yako, ukikutana naye utamfanya nini labda mfano?
Simfanyi chochote, Mange anafanya kazi yake. She's willing to do anything kuuza habari zake. You understand, eh? Yes, so siwezi kumfanya chochote. I mean, nishai kumuona pia zamani. So I'll never do anything to her. I just mind my own business. Nitapita na shughuli zangu. Anafanya kazi yake kama wewe unavyofanya kazi yako, mwingine anafanya kazi yake. Kwa hiyo lazima atafute anachokitaka yeye ili aingize pesa kupitia kazi yake. Ila tu afanye kwa uweledi, maana she's being so like anapoteza credibility. Lakini regardless, mimi niko kwenye Mange app. I used to check here and yeah, why not?
Wewe mwenyewe unaangalia kumbe kule kwenye Mange hapo.
Naangalia, kwa nini siangalie? Nikiambiwa kuna kitu na check in, okay. Kuna kitu kaposti, I'm like, okay. Yeah, it is what it is. It's just business, huh?
Spotlight.